Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wavuvi wanaofanya shughuli zao kwenye bahari ya Hindi upande wa kata ya Msasani wamemwomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wadhibiti wavuvi haramu ambao wamekuwa wakitumia mabomu kuvua samaki, hali iliyopelekea kuhatarisha uhai wao, kwani wakati wanapiga mabomu hawaangalii kama kuna watu wanaweza kudhurika. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya wavuvi wamesema wana miezi 6 wanapigwa mabomu, lakini hakuna anayewasikiliza wala kuwajali.
Kutokana na changamoto za bahari zipo kubwa sana, hasa uvuvi haramu, hususan bomu. Kiwastani bomu limetawala sasa hivi toka utawala ulipoingia, bomu jingi sana, na samaki kwa kweli wako mbali sasa hivi, hapo karibu. Yaani zamani kwa samaki tunaenda hadi kwenye meli tu, samaki wapo wengi sana.
Hasa kama sasa hivi imekuwa tishio mpaka sisi wenyewe tunaofanya kazi. Kama mimi juzi kati nimeenda baharini, nakimbiza natafuta samaki, basi nawafikia samaki na wale wenzangu wanafika ni katikati. Basi ile bomu likarushwa.
Yaani huko juu kuna pigwa mabomu sio nchi hii. Lakini wenyewe ukutana nao tena kuficha nakwambiaje? Ni serikali yetu ya kwenu ishapita Magufuli, hii serikali ya mama kila kitu ni ruhusa.
Mabomu wasitishe, wajaribu kufanya kazi, wasifanye mzaa. Naona mama wanamtania, lakini mzee alivyotoa amri tu hapa, yani hapo tukitoka nje tu hapo mtu anarudi na jodali 30 20. Sasa hivi kumpata mmoja kutwa nzima, ondoka asubuhi mpaka unafika saa 12 una hata mmoja. Unamaliza mafuta, unaua msingi.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa Somanga wilayani Kilwa mkoani Lindi wameomba serikali waongezee madarasa mapya katika shule ya msingi Somanga au wapatiwe shule mpya, kwani kwa sasa shule hiyo ina zaidi ya wanafunzi 2000 ikikadiriwa darasa moja kuwa na zaidi ya wanafunzi 140, jambo ambalo linahatarisha uelewa wa wanafunzi. Aidha, wamesisitiza suala la wahusika katika mradi wa gesi ambao unatoka Songosongo kupitia Somanga, ambapo awali walikuwa wanasomesha wanafunzi baadhi mashuleni, lakini kwa sasa huduma hiyo imesitishwa pasina kupewa taarifa yoyote.
Tuna shule ya msingi moja tu ambayo shule ya msingi Somanga ina wanafunzi zaidi ya 2000 ambayo imepelekea upungufu wa madarasa. Tuna madarasa hayazidi madarasa 14 nafikiri kitu kama hivyo. Kwa hiyo wanafunzi, kila darasa moja lina wanafunzi karibu 140, 150. Kwa hiyo hiyo ni changamoto hapo kwa kweli, hata wataalamu nafikiri wanatambua kwamba hapo hakuna elimu inayopatikana. Kama mwalimu mmoja wanafunzi 150, kuna elimu ambayo mwanafunzi anaweza kaipata kweli?
Kuna mkuza wa gesi ambao umepita unatoka Songosongo kwenda Somanga. Kwa mwanzoni kulikuwa na laba ambao unawasomesha wanafunzi wa Somanga, Songosongo na sehemu nyingine, maana iko panachukua kila mwaka wanafunzi watano kama sikosei kwa ajili ya kupata elimu bure kwa mradi wa gesi. Kwa sasa hivi naona imeadimika au haipatikani kabisa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa Mbopo kata ya Mabwepande Dar es Salaam wamelalamikia changamoto ya ukosefu wa barabara, hali inayopelekea ugumu wa kufika maeneo ya hospitali kwa wajawazito na gharama kubwa ya usafiri ili kufika maeneo ya mijini kupata huduma. Wameiomba serikali kufanya maboresho ya barabara hiyo ambayo kwa sasa bado ni ya vumbi ili kurahisisha kufika maeneo yasiyofikika kirahisi na kupunguza adha ya usafiri kwa wajawazito na watoto.
Adha ya barabara kama mnavyoiona nyinyi wenyewe kiuhalisia, adha ya barabara kusema kweli, barabara sio mzuri, barabara inahitaji maboresho ya hali ya juu, na sisi tujisikie tuko katika Tanzania huru. Kwa maana hiyo, inavyofika kipindi cha masika ambacho sana sana masika inakuaga mwezi wa tatu, mwezi wa nne kuanzia tarehe 15 na kuendelea.
Lakini barabara zetu zote za mtaa huu unaozunguka mtaa huu wetu wa Mbopo zina changamoto toka mvua ilivyonyesha zimeweza kuharibika. Barabara hii zilichongwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ambaye kwa sasa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kaka yetu Daniel Chongolo, aliweza kuzichonga zote barabara katika hali nzuri, lakini sasa zimeweza kuharibika. Kwa hiyo tunaomba halmashauri na watu wengine waweze kuzifanyia kazi.
Kwa kweli changamoto tunaipata kwenye barabara, kwenye usafiri inakuwa ni ngumu pale wanapokuwa wajawazito, napo wanapata shida. Nakuta saa nyingine usafiri ni wa shida sana kulingana na barabara yetu. Unaweza ukatafuta gari likakataa kulingana na changamoto ya barabara sio nzuri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.